Ndio.
Anayeshare screen naomba aache.
Huyu nani atoe
Bramwell Bramwell.
status zake hizo, ni nani huyu? Azime kamera.
Anayeshare screen basi azime kamera. Who is this person?
Endelea, endelea.
Okay. Kwa jamani, mimi niliambiwa kwamba nita present kidogo kuhusu CV pamoja na cover letter, si ndio? Nianze kwenye CV. Kwenye CV naweza nikasema kwa Kiswahili tu kirahisi ni kwamba ni document ambayo inakuelezea wewe ni nani, inaelezea education background yako, inaelezea experience yako, inaelezea nini kingine, achievement zenye umepata, yes, na skills zako. Tuko pamoja? Na kwenye kuandaa CV, CV inakuwa kwenye mpangilio maalum, sio tu mtu unaandika andika, yani unaandika andika tu ili mradi, hapana. Kwa kwenye uandishi wa CV, shida yani ya kupresent ni kwamba hamna anayesikia, kwa hiyo naona naongea kama redio, ila mtanisamehe, sijazoea.
Ndio maana tumemute sasa tunakusikiliza.
Sawa. Sasa kwenye uandishi wa CV, mwanzo utaanza na personal details. Kwenye personal details utaweka jina lako, majina yako. Kama unatumia matatu, andika matatu. Kama unatumia mawili, mawili. Kama unatumia mawili na initial katikati, andika exactly as inavyosoma kwenye vyeti vyako. Ukimaliza utaandika address yako. Let's say tuseme labda upo Tanga, lakini kuna kazi, guys, zimeni mic zenu. Kuna kazi unataka kuomba iko Dar, na wewe unaweza ukamove kwenda Dar pasipo kuanza kuwapa ugumu wale wanaotaka kukuajiri. Kwa what I do kwenye address, hakikisha address yako unaweza ukaiadjust kama we mwenyewe uko flexible kusafiri kwenda sehemu husika. Maana mfano
Mbona representative ameondoka? Ameenda wapi? Naandaa presentation haujakaa vizuri. Ameenda wapi? Noah,
Itakuwa mtandao wake unazingua huyo.
Maana mfano vipi, mbona mmekimbia?
itakuwa mtandao. Nadhani kuna document ambayo alikuwa anahitaji kutuonyesha kama video ilikuwa na reference zaidi, nadhani ndio imepelekea
Mm.
Ungekuwa na hata na picha ingesaidia yani.
kutoka. Nadhani ndio yupo katika utaratibu huo, maana nimeona kama anachezea simu hivi, kwa nadhani ndo ambacho anafanya kwa sasa hivi, lakini tukiwa watulivu anaweza akarudi.
Au huenda pia alivyogusa simu ndo akatoka online.
Kwa hiyo tuendelee kusubiri eti?
Alivyogusa alivyokuwa anagusa simu akatoka online.
Nahisi ni changamoto ya nani ya labda.
Ila kungekuwa na mifano ya hicho anachokizungumzia ingependeza kweli.
Hata picha.
Sawa sawa. Naona kuna watu hapo wamejaribu kunyosha mikono, labda wana kitu cha kuongea, tukiwa tunaendelea kumsubiria Isa aweze kurudi na kuendelea na kitu chake. Tunaweza tukaendelea tu. Hapo naona mkono wa Lea. Lea, si unasemaje? Hebu karibu uelezee ambacho unahitaji kutuambia.
Guys, hebu tulieni, mnaoongea zimeni mic afu tulieni aendelee na somo tumalize basi.
Kama ni maswali mtayaweka mwishoni, ila kwa sasa hivi ingekuwa ni vizuri kusikiliza tu, kusikiliza. Kama ataweza kushare screen atashare, ila ningeomba msikilize mweze kupata moja mbili tatu ili tuweze kumaliza. Tumeenda live hivi ili ambao wamemaliza vyuo, ambao wamemaliza labda huko form 4 au wamemaliza sehemu yoyote ile, masomo yoyote, waweze kupata kitu kitakachowasaidia katika hizi application za online kuomba ajira. Kwa hiyo mtu unapojoin hapa hakikisha unazima mic, unazima hiyo video share yako ili kusiwe na disturbance yoyote ili tuweze kumaliza. Sijui mmenielewa.
Halafu wawezi kama wana maswali watume kwenye chat.
Mnawasha mic, zimeni, abakie huyu anaye represent, anayetoa, anayefundisha. Manake inakuwa kila mtu akijoin anawasha mic, anawasha hiyo video share, anawasha nini, hatutomaliza sasa. Sijui mmenielewa hapo.
Ah, umeeleweka, umeeleweka sana, lakini tulikuwa tunaendelea kumsikiliza, ametoka online, sio ana changamoto gani, sijajua ana changamoto gani.
Ni watu walikuwa wana lazy, ni watu walikuwa wananyosha mikono, wanawasha mic, wana share hizo screen. Kwa hiyo ndo maana ametulia kwanza. Ambaye akiwasha nani, akiwasha mic, akiwasha screen, mimi na mremove ili kuwe na ustaarabu kidogo. Unaweza endelea madam, unaweza endelea.
So nitashare screen pale ambapo nitamaliza kuongea nachokiongea. Kwa hiyo nilikuwa naongelea kuhusu mambo ya address. Kwa hiyo kama mfano wewe unaona kwamba unaweza kuji flexible ukawa umekuja Dar, ni bora ukale kwenye address ukadjust ukaweka address ya Dar es Salaam, address yoyote. Siku hizi watu hawatumi barua kwa sanduku ya posta useme kwamba utambue uliandika address ya uongo tulikutafuta kwenye address tukakukosa. Hapana. Kwa hiyo utaandika tu address yoyote, labda sijui Ubungo, Dar es Salaam, sijui wapi, sijui Ilala wapi, ile itamvuta yule mtu kukuita kwenye interview. Basi tukitoka kwenye address, hakikisha pale kwenye personal details zako kuna email yako ambayo ukitafuta muda na saa yoyote ile email inafikiwa. So unaweka tu email ili mradi. Pia utaweka na namba yako ya simu, unaweza ukaweka moja ama mbili kutokana na wewe ni zipi ipi ambayo unapatikana au unaweza ukapatikana kwa urahisi. Wengine wanawekaga picha, wengine hawaweki, but I don't recommend uweke picha. Pia mwaka wa kuzaliwa sio muhimu sana kuweka. Kuna mwingine unakuta wengine wamezaliwa labda tuseme hata 2003, 2004, lakini alisoma mapema. Kwa hiyo ile kuweka umri, mtu akiona umri kwa watu wazima kama ni waajiri ataona huyu ni mtoto tunamleta kwenye kampuni, anaweza akakucut off mapema sana, lakini kumbe shida sio umri.
Sawa.
Halo jamani, mbona kimya?
Shida ni kwamba watu hawafuati maelekezo, tu vitu kidogo kidogo ambavyo watu wanataka vipate, baadhi ya wengi hawafati, ndo shida. Watu wanaambiwa wazime microphone, wanaendelea kuwasha. Sasa hatuwezi fika kokote, lakini mi nadhani kwa sababu ugeni wa teknolojia, kuna watu humu hawaelewi ambavyo hizo hata button zilipo hawaelewi, ndo nadhani wanasababisha shida. Tufanye tu tuelimishane button, atokee kiongozi atueleweshe button iko wapi ili watu wazizime, au tuende kwenye restriction tuzime huku huku, anayejoin akute tayari video na voice na I mean mic imezimwa moja kwa moja, inaweza ikasaidia. Lakini tukisema watu waingie tu hivi hivi, kelele kibao.